Hapo ndipo unamwona Momo akiamua kufanya kile ambacho kilikuwa kinamuumiza hata Yuchen mwenyewe. Kwa kutumia nguvu yake alianza kuweka umeme katika hilo jiwe. Tazama, nguvu inaondoka, na kwa kadiri inavyoondoka, maana yake hata yeye tunaweza tukampoteza wakati wowote. Unaona zinavyoondoka nguvu zake kwa kasi sana. Sasa zimefika 32. Inatumika nguvu sio ya kawaida. Ehe, imefika 28. Sasa wanaunganisha nguvu na Eli. Sasa ni 27. Sasa 23. Na sasa inaendelea kuisha tu. Ikiwa kama ataendelea kupoteza nguvu yake, kumbuka aliwahi kufika nguvu yake ikafika 0 wakati ule alilala miaka 3 kitandani. Sasa iko 15. Nguvu inaendelea kuondoka tu. Mara 12. Kila mtu anamtazama tu. Ala, sasa imefika 7. Maana yake imeenda 4, 3, 2, 1.
小鹿，小鹿，妹，你醒醒！
Wote walishangazwa na walichokiona. Kijana naye alijaribu kwa namna yake. Unaona Yuchen alikuwa hajui kama Eli naye ana uwezo kama wake, kama wa Momo. Alijitahidi kufanya kila alichoweza. Tia nguvu kwenye jiwe lile. Pambana kweli kweli. Kila anapojaribu wapi. Sasa nguvu ya Momo huaga ni kubwa kuliko ya huyu jamaa. Ikiwa na yeye pia anajitahidi kufanya kama alivyokuwa akifanya Momo, unaona nguvu zake ziliisha zote kabisa, ikafikia mahala na yeye akashindwa. Hii sasa ikamshangaza hata director kwamba inakuwaje? Siri ni ipi? Nguvu iliyoko sasa hivi ni 0, imebaki 0.
这次无论3年，
Kijana akasema pengine wewe basi mahala pako ni hapa, hakuna namna nyingine unaweza kuondoka hapa.
还是30年，
Alipofungua macho yake kutazama namna hii, anamuona Highland tena kwa mara nyingine. Alikuwa amelala kwenye mikono yake.
待了2亿年，
Lakini binti anamwambia sasa nimerejea katika nafasi yangu,
坚持，
na hata kama basi ikiwa hatutaonana, basi wewe amini tu kwamba mimi siku zote nitaendelea kuwepo, nitaendelea kukulinda popote pale ulipo, nitaendelea kukukumbuka, sintakusahau.
信息传出去，明白了。2亿年，
Asante sana kwa muda ulionipa tangu siku tulipokutana.
等到你
Kijana anatokwa machozi, analia sana. Ni kama moments ambazo walikuwa wanaagana agana.
那一秒，我就会
Akasema kwa kweli sintasahau jina lako. Nilikuwa nawaza tu nikifika katika sayari hii nitawapata binadamu ni watu wa aina gani, lakini leo nimejionea mwenyewe.
相信，都不后悔，
Basi jua tu kuwa nitakukumbuka sana huko nitakapokuwepo.
一点都不
Endelea pia kunikumbuka na mimi, endelea pia kulienzi jina langu.
遇到你。
Haya basi, wakiwa wanaagana hivyo, ndio sasa unaona hata nguvu hana tena. Jamaa akasema lakini kwa nini siku zote sikujua yote haya? Lakini basi ndio hivyo. Unaweza ukaona ni moment ya huzuni. Kila mmoja akiwa anahisi kwamba atampoteza mtu wa muhimu sana kwake. Ilikuwa imebaki 1% tu ndio hiyo inamfanya aongee.
2亿年
Na sasa hiyo moja haiwezi kumfanya afanye chochote.
都
Mwishowe hata hiyo moja hiyo inayeyuka na yenyewe. I say, hakuna moment ambayo ilikuwa inatia huzuni kama hii. Kila mtu pale alianza kulia kwa huzuni sana. Maana yake sasa ndio basi tena hatuwezi kuwa tena na Momo kwa namna yoyote. Nguvu zote zimeshamuishia. Basi ndio moment imekuishia hapo. Wenyewe walikuwa wanatamani kurudi katika sayari yao. Wamefanya kila walichoweza, lakini hata pamoja na kufanya yote hayo bado hawajaweza kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Basi Yuchen akakasirika sana. Ndio ujinga gani huu unaojitokeza sasa hapa? Wakati wanagonga gonga hapo, cha ajabu kukatokea mlango. Kumbe hilo jiwe lina staili yake ya kuwashwa. Kukatokea mlango bwana. Angalia. Huwezi amini bwana. Huo ndo mlango ambao basi Momo alitakiwa kuupita huo ili arudi zake. Angalia, na yeye akaamka, kuna kama energy fulani tu inatoka katika ule mlango na ni ya blue fulani, inakuwa kama inamskani yule mtu.
Unaona, anawaka kama moto wa blue. Kwa hiyo nyumbani ndio kule sasa. Wote hawakutarajia kukiona walichokiona. Kwa hiyo kama si Yuchen ambaye saa zingine tunamuona kama chizi akiwa anafanya vitu ambavyo wengi hatutarajii, pengine tusingeona tulichokiona. Maana yake sasa ni wao waamue, unataka kurudi Scorpius, geti ndio hilo. Geti liko wazi, ndio wakati wa kuondoka. Sasa angalia, huwezi amini, makamanda kutoka Scorpius ndio hao, akiwemo katikati mwamba mwenyewe, watu ambao basi alikuwa akiwasubiria kwa hamu kwa miaka milioni 200.
见到你们。
Jamani, hatimaye tumekutana tena. Wanakuja kumfata captain wao. Hakika walikuwa wakimsubiri sana, na leo wamemuona kwa mara nyingine tena. Hawa wote wengine walikuwa wakitazama hapa, hawakutarajia wanachokiona.
卡乐星人，
Ah, mko na kijana wenu pia eh?
528，请回到卡，
Ndio ni mimi jamani, msije mkaniacha, nimepambana na mimi kinamna yangu jamani.
并服从。
Akajitambulisha jina lake. Kumbuka yeye anatokea sayari nyingine, lakini naye pia sio wa sayari ya dunia. Inaitwa Planet Kala. Kwa hiyo waliona si mbaya kama amemsaidia Momo, pengine wanaweza wakamchukua wakawa naye.
话，你的母亲还在等。
Kama uko tayari tutaondoka na wewe. Akasema mimi niko tayari jamani. Sasa hao ndio alien wenyewe. Walimsoma binti wakimtazama sura yake, kila walichokitazama wanabaini kitu fulani.
队长，他的出机器可检。
Kiongozi, nafikiri tumemwona kiongozi wetu. Alipopiga macho namna hii, ndani yake wanamuona Abudori.
你们不认识他呀？
Jamani, si ndio kiongozi mwenyewe huyu jamani, au umemsahau? Binti alisogea taratibu pole pole.
请帮我接通
Mlikuwa wapi wakati wote?
系事务部总长
Nimewasubiri sana.
或元首部
Nafikiri sasa ikiwa mnataka kunielewa, mnipe tu nafasi, maana yake nimekuwa nikisubiri wakati huu ufike.
联盟编号以及
Hata kama, lakini nafasi yako sasa ina mtu mwingine.
信息。
Wakashangaa, mbona tena kama hataka kumgeuka. Binti alipanda taratibu, na unajua yule kiongozi analindwa kwelikweli.
的联盟编号
Wewe kama nani unataka kunipindua mimi?
1
Unanifahamu vizuri kwamba mimi ni nani. Wewe sasa ni nani unayetaka kupindua nafasi yangu uketi wewe? Binti alipanda mpaka juu kabisa. Bado ilikuwa picha haiji kirahisi.
多瑞。
Inaonekana wewe hujajua bado mimi ni nani. Wewe si Marshal. Ndio picha ile sasa ikawa inakuja vizuri. Basi walipojua kwamba ni Abudori, wote walianza kumtukuza na kumuinua. Maana yake wote wali bow down, wote walishuka chini. Na sasa wameweza kujua kwamba kumbe huyu ni Abudori. Anatabasamu akiwatazama na wote wanachokiona hawaamini macho yao. Sasa kijana hapa ni kama anaachwa hapa akiwa hatarajii. Binti alielekea zake mpaka katika sayari yao ya Scorpius. Anaingia ndani moja kwa moja. Umeona ni mlango tu, ni kama tu kamlango tu fulani.
天蝎星，
Sasa wako kwenye sayari nyingine tayari.
我终于回。
Anasema hapa ni sehemu ambapo jinsi palivyo hapaonekani kama vile ukiwa duniani hupaoni. Sema ni kamlango tu ambako ni ngumu sana tungewezaje kukapata. Sasa umeona siri ambayo ipo katika lile pango mtazamaji, kumbe ilikuwa ni siri ya aina yake, siri kubwa sana. Haraka sana anabadilika kuwa katika mavazi na katika muonekano ambao basi ni wa Abudori, akivaa namna wanavyovaaga. Na umeona sasa mambo hayo. Kwa na yeye anatokea kuwa kama vile ambavyo wale wengine walikuwa wamevaa. Sasa anatazama mambo yanavyokwenda. Jumuiya yao na watu wake walikuwa wakimsubiria yeye. Kwa hiyo huko aliko wamepokelewa vizuri sana. Kijana hapa bado anaendelea kusubiria, ni kama unayesubiria tu chombo au basi lije na wewe uweze kuondoka, lakini ni kama vile alikataliwa mwanzoni, akaambiwa lakini kama ni wewe na wewe pia utaruhusiwa kuwepo au kujoin na sisi, basi tutaongozana na wewe. Sasa angalia, kila mmoja yuko tu anashangaa.
星系的公民们，
Basi alienda akazungumza na watu wake.
纪元
Anasema baada ya muda mrefu, najua kama wote mnajua kilichotokea, tulipoteza mashujaa wetu, na ninajua mlikuwa mkinisubiri kwa muda mrefu,
4 年的奥赛多远胜少的贝我军牺牲
lakini wakati sasa umewadia.
7万
Umewadia kwa maana mimi niko hapa, nataka tuwaenzi wote tuliowapoteza.
士兵8 万。
Na kwa sababu basi nimerejea, nitahakikisha alijitokezi lililowahi kutokea.
已归于浩海。我以一次
Wakati anaongea kule na hao huko wakina Yuchen, kina Highland, nao wote walikuwa wanasikia upande ule wanasikia.
是他
Kwa hiyo anahutubia kule watu wao, anasema mimi wakati wote hata kama sikuwa karibu na nyinyi, lakini nilikuwa najua ya kwamba mlikuwa mnaningoja sana.
灯塔，他们居功至伟。
Vita iliyotokea iliua ndugu zetu na haitakuwa hapatawahi kutokea vita kama hiyo tena.
再次联系上天
Nitahakikisha mimi kama kiongozi wenu nitawapigania nyinyi mpate kuwa salama.
的胜利，所有一切，
Kwa hiyo msiwe na shaka, kila mmoja ulioko hapa basi jua tu kwamba nitahakikisha kizazi chetu
我的使命终于完成。
kitakuwa salama wakati wote.
汇报
Anasema hamkuwepo na mimi kwa sababu nililala kwa zaidi ya miaka milioni 200, lakini nilijificha nikijua siku moja nitarejea tena upya. Basi wakaanza kumsifia Abu Dorei, Abu Dorei, Abu Dorei. Unaweza kuona sasa wamemkubali, wamempokea vizuri sana. Ulipigwa wimbo wao kama wimbo wa taifa hivi, wakiwa kama wamemkubali kuwa captain wao. Shangwe kama lote.
战士的牺牲不能白费。阿布多瑞，
Hatimaye basi wanamkubali na babu akatokea akasema, hatimaye umerejea tena mjukuu wangu.
没想到一直
Wewe hakika ni mtu ambaye ukisema unafanya, na leo umerejea tena na watu wako wamekupokea tena. Hata mimi pia nimebariki sana.
2亿年坚持把回，你是
Kama mlivyoona, mna kiongozi mwaminifu, kiongozi anayejituma. Sasa huu ndio wakati wa kumkubali na muhakikishe kuwa mtamsikiliza.
即使他们战，还有他们的元帅。
Kwa kizazi chenu basi mmepata kiongozi bora. Basi walifurahi sana wakishangilia kila mmoja jinsi ambavyo wameweza kumkubali Abu Dorei. Unaweza kuona basi hapa mtazamaji, kwa kweli ilikuwa ni siku ya kipekee, siku ya aina yake. Akamwambia mzee wangu, kwanza nashukuru kwa namna ambavyo pia na wewe uliweza kunisikiliza wakati ule.
完成了我的使。
Maana yake huyu mzee ndio ambaye basi bibie Momo ama Abu Dorei alimwambiaga kwamba bana, kulingana na hii vita iliyotokea inaonekana mimi ndio nimesalia, kwa hiyo inabidi niende nijihifadhi mahala nitulie kwanza kwa muda mrefu hadi siku nitakapoweza kuja kuamka tena.
阿布多瑞，
Umeona bwana. Kwa hiyo basi hapo ndipo yule mzee akaamua kumsaidia, akaichukua nafsi yake na akaihifadhi kama jiwe chini ya bahari mpaka siku moja binti Momo alipokuwa anaogelea, basi nguvu hiyo ilimuita na ikaingia ndani yake, akaanza kutembea nayo, na leo ameweza kurejea katika sayari yao inaitwa Scorpius. Hapa sasa Eli anaye alianza kuongea ya kwamba hatimaye basi kiongozi wangu umefanikiwa kurejea pale panapotakiwa, na sintakusahau kwa jinsi umekuwa pamoja nami.
天蝎星，
Sasa kila mmoja bado anaendelea kutazama pale. Je, atamkumbuka kijana wake au itakuwa namna gani?
再见。
Highland naye akiwa hapo basi alijaribu kuzungumza akasema, na mimi nitakukumbuka sana.
勇往直前。
Nitakukumbuka sana, sintakusahau. Leo nimejionea mambo makubwa kwa hiki ambacho nimejionea. Yuchen naye akasema, dada, kwa heri, nipo hapa. Ana furaha sana kumuona katika hali na wakati aliyoko nao. Lakini Jingjing naye akasema ya kwake. Wote kama unavyoweza kuona walitoa maneno yao, kila mmoja akitoa salamu zake, lakini kiongozi wake wa District 7 anakuja kuhakikisha kwamba kumbe huyu ni mtu mkubwa sana katika sayari ya Alien, na sasa wote wameonyesha heshima kwa upande wao. Aliendelea kuwatazama hivyo akiwakumbuka, na basi Eli alijua ya kwamba yeye hana nafasi, na kama basi ikiwa hatapewa nafasi ya kuondoka, basi maana yake atabaki hapa hapa.
我也认识你们。
Aliwaaga vizuri akisema, jamani, ikiwa nitaruhusiwa. Sasa anamwangalia Jingjing, maana yake na yeye pia basi alikuwa na option kama anataka kwenda au la, na ndio maana kumbe Abudori alikuwa anaendelea kupoteza muda akimsubiria. Jingjing alitaka sana aondoke na jamaa. Mchizi Aliamua kufanya kitu special kwa ajili yake. Alimpatia mkufu wake kama zawadi. Anamwachia kitu ambacho hawezi kukipata duniani. Ilikuwa ni zawadi ya kipekee, zawadi ya aina yake. Akiwa anamtaka basi kwa namna moja au nyingine aweze kufanya kitu kwa ajili amini, aweze kubaki na kumbukumbu yake. Lilikuwa ni jiwe fulani kama almasi hivi, ambalo limefungwa katika aina fulani ya mkufu, na baada ya kufanya alichofanya basi analazimika kuondoka, lakini kwa huzuni sana. Maana yake ni kwamba katika upande ule Abudori alikuwa ameshamkubali kijana Eli ya kwamba basi hata kama wewe sio wa sayari yetu, lakini kwa jinsi umefanya kazi karibu na mimi, wewe ni mwaminifu. Sasa hapa si kwao, inabidi kijana aondoke aende. Hakuna namna nyingine anaweza salia hapa, maana yake hapa si kwao. Kwa hiyo basi aliondoka naye akaingia katika sayari hiyo, na hapo basi ndipo tunashuhudia wote wakiwa wameshaondoka. Jingjing alibaki peke yake, Hailan naye amebaki peke yake. Mambo walioyashuhudia ni mambo ambayo walizoea kuyaona tu katika television, lakini leo sasa wameyashuhudia live bila chenga. Leo wameweza kujionea kila kitu peupe kabisa. Wakati kijana alipoingia kidogo palikuwa na kelele kelele kidogo, hususan kumruhusu mtu ambaye hakuwa wa sayari yao kujumuika nao. Basi waliobaki wakasema hakika, akiwemo Highland, sema aisee, sintakaa nisahau
再见。
katika maisha yangu, sintasahau. Anakumbuka zile momenti zote ambazo walipata pamoja, walipokuwa wakienda kufurahia, walikuwa wakienda wakifanya vitu vingi sana, zile siku walizokuwa analala hospitali na moments nyingi ambazo wamewahi kuwa nazo, hata walipokuwa watatu akiwemo na Yu Chen Tian, namna ambavyo binti alimfundisha vitu vingi na zile furaha zote walizowahi kushare pamoja.
永远也不要觉得孤独和迷。去哪里？陪着你。
Ndipo sasa anagundua ya kwamba hii sio moment ya kawaida kwake, ni moment ambayo anaipata mara moja, lakini siku ya leo basi na yenyewe inapotea mara moja. Basi akasemeshwa mzee,
阿布多瑞的使命
akasema nina rafiki ambaye huyo nimekuwa naye karibu sana, ninatamani angeweza kupata nafasi kuwa hapa, lakini sasa itategemeana na wewe kama utamruhusu.
没有履行完义务，而是宣墨。也请等到宣墨。
Anapenda sana vile tunavyovifanya sisi katika sayari yetu.
我的元帅，你不需
Akasema basi ikiwa wewe ndio umeamua, sema sio kusema mimi nimeamua, lakini nimeona jinsi alivyokuwa mtu mzuri wakati nilipokuwa naye huko duniani.
我只是无法站
Hata wengine wote waliposikia pale chini ilibidi wacheke.
天外的，你们一定要将。
Hakika waliona binti ameamua kuwatengenezea mazingira.
尊重，
Haya, sasa mzee akasema basi mimi nakusikiliza, kama unataka nitakupatia nguvu hii hapa, na ikiwa basi unahisi kama unataka naye awe kama
他能是你的保持量能。
谢谢。
wewe, ukimpatia atakuwa kama wewe. Haya, basi ilikuwa ni maamuzi ya bibie mwenyewe Momo pamoja na Abudori. Tazama, kila kitu kinaelekea kuwa ni kizuri kabisa, na binti ilikuwa inaonyesha wazi amekubaliana na kila kitu baada ya kuzungumza na mzee wao. Haya, angalia. Haya, basi mzee alimsindikiza kwa macho, alimtazama mpaka mwisho. Na hapo tunamshuhudia mzee naye akielekea katika mambo yake. Maana yake baada ya binti kufika alikofika, bado aliamua kwamba kwa namna yoyote ile hawezi kuwaacha watu wake. Kwa hiyo karudi kwa ajili yao. Walipomuona tena, basi walipata kufurahia sana. Leo kimefanyika kitu ambacho wote hawakuwahi kufikiria.
怎么回来？
Mambo mlikuwa mnaona sasa nitawaacha, eh? Wote wanacheka tu. Na umeona lile jiwe kama ambavyo nilikuwa nimesema mwanzoni, kwamba vitu vingine mnaviona duniani kama jiwe, unaona kama limawe fulani likubwa hivi.
你和廖不
Kama huko Mwanza kuna mawe mengine yamepangana tu, unaweza kukuta zile ni sayari zingine na humo ndani kuna watu wanaishi.
太渺小。
Wao unajiuliza limekaaje vile limejipanga. Sasa angalia, kumbe saa zingine zinatengeneza mlango, ukuta pale ni mlango wa kwenda kwenye eneo fulani, iwe ni kwa watu wa kawaida ama wachawi, vyovyote tu vile. Sasa huyu mzee alipojionea yale aliyojionea, akasema hakika kweli leo nimejionea vitu.
Na hakika mwanangu, kumbe hawa watu au viumbe ambao tumekuwa tukihangaishana nao hata sio wabaya. Mzee mwenyewe alikubali ile game, akaona hakuna haja tena ya kuwapiga vita hawa wakina Momo ambao basi wamekuwa na nguvu za super power. Yani kitendo cha kurudi kwake tu hivi namna hii, maana yake aliamua kumchagua Hailan. I say Yuchen, yani ile moment alikuwa mpaka inamsisimua. Unaweza kuona sasa hapo huyu binti Momo ni extraordinary, amemzidi sana binti.
刚才没有抱到帅的老人家。
Nafikiri tunamkumbuka mchumba wake na Hailan wa kwanza,
你确定要试一试吗？
Chingshi. Chingshi kwa huyu hapa Chingshi, yeye mwenyewe anaona jinsi ambavyo hao wawili wanavyopendana. Yaani yeye mwenyewe inabidi tu akubali, kwa sababu hiyo sio mchezo. Yaani vitu walivyojionea ni vitu vikubwa ambavyo kwa kifupi wamekuwa tu wakivisoma soma kwenye vitabu wakivisikia, na kumbe sasa wanakuja kugundua Momo sio binadamu wa kawaida tena. Tangu siku ile alipokuwa ameingia kule baharini na vyote vilivyotokea vinamfanya Momo sio kuwa binadamu tena wa kawaida. Siku ile binadamu aliishia pale, na sasa mwili wa Momo umegeuka, umekuwa alien. Alien ni hao viumbe ambao basi hawaishi katika sayari ya dunia, wanaishi huko kwenye nyota. Haya, angalia sasa. Kwa hiyo basi hapo tunaona picha halisi leo. Hao wawili tunaona wamefunga ndoa yao. Wapenda nao wawili hao wamekuwa mke na mume. Tumeweza kushuhudia maisha yao tangu wakiwa shuleni mpaka basi wamemaliza na shule, wakaenda chuo, wamepitia mitihani ya maisha hapa na pale, na sasa wamekuwa watu wazima, wameamua kuoana. Familia iko pale, baba na mama. Kijana ana furaha sana. Leo hataki mambo mengi, anataka tu kupenyeza. Mwaka 2026 tunatumia neno kupenyeza. Sasa basi wazazi wote wako pale wanashuhudia kila kitu kinachotokea. Likarushwa ua bwana. Ua likaenda kudakwa na mtoto wa kike. Wote tunamuona ni Momo. Leo ni siku njema kwao, familia zikiwa zinafurahia na harusi ikiwa inafungiwa pembezoni mwa bahari. Ilikuwa ni special moment.
对不起，对不起，对不起，
Lakini tazama, baada ya muda sasa binti Jingjing alikuwa ameshakuwa mtu mzima kabisa.
我是
Sasa anagongana na mtu ambaye alikuwa akihudumia vinywaji katika hii sehemu. Lakini alipomtazama mtu huyu ni kama vile anafanana kabisa na mpenzi wake wa zamani anaitwa Eli. Akamwambia, kwani binti wewe unifahamu mimi?
认识一下吧。
Inawezekana labda tukawa tunafahamiana. Basi siku ile ile wakaachia na mawasiliano pale. Jamaa akachora namba ya simu kwenye kiganja.
这个，
Utanitafuta wakati wowote tu. Hiyo ndo namba yangu. Samahani, ngoja nikahudumia wateja. Haraka sana anakimbia kwenda kuhudumia wateja. Sasa angalia, anashika lile jiwe katika hali ya kukumbuka kile ambacho kiliwahi kutokea. Akitazama ile picha, anakuwa kama anaifananisha ile sura na huyu mtu aliyemuona. Nafsi yake ikawa inamwambia ndio yeye ni.
刚刚有个女孩问我，
Leo basi ikiwa ni siku mpya, mambo yanaendelea kama kawaida.
嗯，
Hao wawili walikuwa wakipiga zao tu story, wana punga punga upepo.
是最耗费我精神力的事儿。
Akasema ase, leo tumepata muda wetu wa kutembea tembea
是吗？
啊，可以。
tukiwa pamoja. Jamaa naye anamwambia aise, ni kweli kabisa, leo tumepata muda wa kutembea tembea tukiwa pamoja.
从，
Walipita katika shamba moja ambalo basi hili ni shamba la shairi.
毕竟
Basi kijana akaanza kumwambia, nafikiri na sisi sasa wakati wetu umewadia, inabidi na sisi tuoane. Unajua tena
毕竟
tutakapooana basi na sisi tutakuwa na familia na tutaishi na kwa furaha zaidi.
觉得太好，
Unanielewa? Lakini akasema basi furaha ni kuwa katika mazingira kama hivyo. Akamwambia basi sikiliza, kama ni hivyo tu unataka, mbona basi unanishtukiza?
我像只猴呗。
Jamaa akamshika namna hii akimtazama kwa umakini mkubwa, akamwambia sasa mimi nimefurahi kwamba umerudi kwa ajili yangu, inaonyesha umenichagua.
无所。
Alimtazama kwa muda mrefu sana, akamwambia mimi ninachosema huwa nafanya.
什么玩意儿？我
Sasa amemtazama muda mrefu mpaka anaona aibu. Mwambia wewe vipi unanitazama mpaka naona aibu? Walishikana mikono Wakawa wanapita katika shamba la shairi wakikimbia namna hiyo. Ilikuwa ni moment ya furaha sana kwao. Moment ya furaha sana kwao. Walikuwa wanaenjoy sana hizi moments. Walikuwa wanafurahia sana zile moments. Maana yake ni moments za pekee ambazo wanazipata wakiwa wenyewe. Hakika naye binti alionekana mwenye furaha kwa kupata nafasi ya kuwa naye Highland kwa mara nyingine tena. Na unaweza kuona pia hata eneo lenyewe jinsi lilivyo ni eneo ambalo liko nje ya mji kabisa. Majengo yaliyoko hapa ni ya tofauti. Kuna muda sasa ikafikia unamwona Momo akitazama, anatazama juu hivi kama vile anaitazama nyumbani ni wapi, anatazama. Akiwa anatazama hivyo unaona wazi kabisa akiwa ni kama anafikiria kitu fulani. Sasa kidogo unamwona anafurahi, kidogo unamwona anacheka anafurahi. Walienda mbali sana katikati ya mashamba haya wakiwa wana enjoy moment zao. Na hiyo ndio sayari yao inajulikana kama Scorpius. Haya, tukitazama nguvu alionayo, angalia kutoka ile 100. Haya, kwa namna moja au nyingine wanajaribu kutuambia kwamba nguvu yake sasa hivi ni 100%.
还活着，你要知道，
Alikuwa akipewa maelekezo kila wakati kwa namna ambayo ni ya mawasiliano yao ya siri, na mzee huyu akiwa anamwagiza nini cha kufanya. Bado ni kamanda wanayemwamini. Kwa hiyo alipewa maagizo na maelekezo. Mzee anamwambia usisahau familia yako wakati wowote ambapo hata kama mimi sipo, wewe ndio unayetegemewa hapa. Kwa hiyo usiwaache watu wako. Mara kwa mara mzee alikuwa anamuita, anazungumza naye. Unaweza ukaona kama Momo yuko kule, kama anashangaa hivi, ameganda hivi, hayuko hapo, kumbe yuko mbali kabisa. Baada ya maagizo fulani, maisha yanakuwa yanaendelea. Haya, hiyo nayo tumemaliza ikiwa ni episode ya 44. Basi tutakutana kwenye mwendelezo episode inayofuata. Kumbuka tu kwamba basi burudani itaendelea na mimi niko nawe. Unaweza kuona hii tumeifanya imekuwa na bonus, inaelekea kuwa na nusu saa sasa. Hii nimekuwa ndefu zaidi kuliko hata ile ya kwanza. Lakini yote kwa yote basi tukutane katika mwendelezo, burudani itaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Basi utaratibu ni ule ule, ikiwa unaitazama kupitia YouTube channel ya Michael Lukindo Mr Informer au kupitia YouTube channel ya Mr Lukindo, basi hebu hakikisha una subscribe ili kusudi mwendelezo unaokuja usikuache. Karibu sana, tutakutana katika mwendelezo wakati wote kutoka sasa.